Wanakuja kujifunza kwangu kwenye site ya kwetu ya nyumbani. Kwa hiyo tuna tree nursery kubwa, na kutokana na masuala ya utalii na hizi taasisi nyingine za mazingira wamekuwa wakija sasa wakitafuta sehemu ya kuja kupata elimu wanakuja kwetu. Kwa hiyo kule ndio wakaanza kujua sasa tunabidi tumsponsor aje kutusaidia. Kwa hiyo kipindi hicho wananiita tu environmentalist au bwana miti, lakini ndivyo nilivyojulikana kwa vile.
Ulitegemea siku moja utakuwa hapo ulipo?
Actually mimi nilikuwa na ndoto ya kuwa mwanamazingira wa dunia. Kwa hiyo ndio napenda kuwa hivyo. Yeah.
Na sasa hivi ulivyoenda chuo, umeenda kusoma mambo hayo hayo ya mazingira ama ni nini?
Mimi nikiwa mdogo nimekuwa nalelewa nyumbani kijijini, ni karibu na chuo cha Mweka Wildlife. Kwa hiyo nimekuwa nikijifunza ujuzi wa chuo pale kwa through socialization na pia kuingia kwenye zile lab za mazingira za plant kwenye kile chuo kwa pale, kwa sababu ni jirani tu. Kwa hiyo nimejifunza vitu vingi pale pale. Kwa hiyo namaliza form 4 nimeweza kupata certificate ya plant pale pale chuoni. Kwa hiyo mimi nika opt kusoma education ili niweze kupata nguvu ya kufundisha. Kwa hiyo nijue utamfundisha mtu katika level gani, anahitaji package gani. Kwa hiyo nikaona sasa ngoja nijifunze education, alafu then nitakuja kusoma mazingira baadaye. Lakini wakati huo nasoma education nimepata kuteuliwa na NEMC kwa balozi wa kanda wa mazingira.
Okay.
Kwa hiyo NEMC nimekuwa nayo kwa muda mrefu kidogo, kuanzia 2013 nikiwa mwanachuo first year. Kwa hiyo nimekuwa kwenye ile kanda ya kaskazini, baadaye nikawa na move nikaweza kuwa ni balozi wa NEMC karibu taifa zima kuzunguka kwenye kanda tofauti tofauti kutokana na walivyonifahamu. Mimi nilipewa elimu mbalimbali za environmental conservation, environmental planning, disaster management, environmental disaster management kutoka NEMC. Kwa hiyo nimekuwa nikienda kugawa elimu ya mazingira, lakini haswa kwenye masuala ya protected areas, maeneo ya vyanzo vya maji, maeneo ya half miles kwenye misitu na maeneo pia ya side by side of the river kwenye pande za mto, uhifadhi ule na watu wakae umbali gani. Kwa hiyo nimekuwa nikifanya hiyo kwa NEMC mpaka nilivyokuja kuteuliwa na ofisi ya makamu wa rais kwa balozi wa taifa wa mazingira.
Na wakati unafanya na NEMC, ni mambo gani ambayo leo hii unajivunia?
Ndio.
Yaani tukisema kuna jambo fulani limefanyika, unasema hapa tunamuona Nelson.
Ya, najivunia kwanza, cha kwanza kabisa nilikuwa na program ambayo kweli NEMC waliweza kunisupport na nimshukuru sana Dr. Menan ambaye ni director nafikiri wa mambo ya climate na yupo Dar es Salaam. Kinachojivunia ni kwamba nilikuja na concept note ya kuweza kutengeneza misitu ya kusomea mashuleni. Na ile concept ikawa wamenisaidia kwa sababu miche ya miti ninayo, lakini kuendesha program fedha zilikuwa hakuna. Kwa hiyo walikuwa wana move huku na huku wana support. Kwa hiyo nime shule za Kilimanjaro, Arusha, baadhi ya Tanga na kwingine mikoani chache chache nimewajengea misitu ya kusomea. Kuna wengine mpaka wana eka 5, kuna wengine wana eka 2 shuleni, kuna wengine wana eka 3, kuna wengine wana robo eka, kuna wengine wana msitu kidogo.
Shuleni
Lakini nilianza na mentality ya kupanda msitu wa kusomea, lakini unakuta shule hii imetoa eneo kubwa zaidi. Kwa hiyo tukawa tunapeleka miti, tunapanda, wanafunzi wanatunza. Kwa hiyo programu ya serikali imekuja ya Soma na Mti. Kipindi hicho sisi tulikuwa tunasema mwanafunzi mmoja mche wake mmoja kila mwaka. Akiwa form 1 atakuwa nao, form 2 atakuwa nao, shule ya msingi vile vile. Kwa hiyo kile kitalu cha miti nilichokuwa nacho kilikuwa kikisapotiwa sana na watu tofauti, wadau mbalimbali na hasa tour companies. Kwa wale walikuwa nikienda nikiomba support, kila mgeni anayekuja ana donate ana kwa ajili ya miche miwili, mwingine 10, mwingine 100, mwingine 200. Kwa hiyo ile support ikawa inanunulia vifaa, ana vifaa vya kufundishia pia, kwa sababu pale site wanakuja wanafunzi, wanakuja kuja kusoma, masuala ya tree nursery project, wanakuja kusoma masuala ya germination processes wale kwa level zao, wengine wanakuja kusoma forest, wengine wanakuja kusoma masuala ya fish farming kwa sababu tuna fish ponds pale kwenye tree nursery.
Mm.
Ndio, ni sehemu kubwa sasa hivi wanaita site, na japo hata sipo, lakini nature nani ile advocacy nimeachia vijana na wana move vizuri.
Uliona nini kwenye mazingira mpaka ukaja na hilo wazo?
Actually kwangu mimi nilikuwa na hilo wazo la kupanda miti kwenye ya kusomea. Nilikuwa naona kwamba wanafunzi wengi shule nyingi ziko wazi, na ukisoma kwenye chini ya mti unapata fresh air, hewa nzuri na oxygen circulation nzuri, na pia kipindi nikisoma pia na mimi nilikuwa napenda sana kukaa chini ya miti kusoma, na hata mashuleni kote wakati najiandaa na mitihani ya taifa huwa ninakuwa najificha chini ya miti. Kwa na mimi nikaona kwa kuwa ninapenda na mimi niwasaidie Watanzania wote na watu wote.
Mm.
Kuna uhusiano wowote kwenye kufaulu na kukaa chini ya mti hapo?
Kwangu mimi naona kuna uhusiano kwa sababu nikisoma chini ya mti sichoki.
Okay.
Cha kwanza sichoki. Halafu mimi napenda sana miti. Kwa hiyo nikikaa chini ya mti siupati mawazo mengi mengi sana, kwa sababu kelele utakayosikia ni ya ndege na ndege hawajawahi kuwa usumbufu.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo ukiwa sehemu nyingine kama darasani, mwingine anaweza akasumbua.
Mm.
Na kwenye huu mwaka mmoja ambao umefanya, umesema mwaka mmoja na kitu unaelekea miwili sasa tangu ulipoteuliwa.
Ndio.
Kuna nini ambacho pengine kimefanyika mpaka hivi sasa ambacho nasema yes umekifanya?
Kikubwa mimi ninachokiona nimeweza kukifanya kwanza ni kutembea, ni kupeleka elimu kwenye mikoa. Kama hivi juzi nimekuja hapa Dodoma, nimetokea Kigoma. Kigoma nimeanzisha clubs. Kulikuwa mna clubs za kwa hiyo wakipanda wanapiga picha, wanashare na sisi. Kwa hiyo hizo tumeweza kuingia kwa jamii vizuri na kugawa elimu vizuri.
Mm.
Lakini pia tumekuwa na movement za kupanda miti kupitia halmashauri na mikoa.
Mm.
Nimesikia ukitaja mikoa Morogoro, Kigoma na mikoa mingine ambayo pia mmefanya na mmefanya project nyingi.
Ndio. Ndio.
Kwa Dodoma hapa vipi? Sijasikia.
Dodoma tumefanya na Dodoma pia mimi huwa nakuja nafanya kwa sababu mabalozi tupo wengi kutoka sehemu mbalimbali. Kwa hiyo mimi nazungumza zaidi kule niliko kwenda, lakini Tanzania nzima tupo na mabalozi wako na movement fulani fulani sehemu nyingi mpaka Lindi, kila mahali.
Mm. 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 Mm.
Na sasa Dodoma tumekuwa tukifanya sana. Kwa hiyo kama leo juzi tulikuwa na nyinyi, kesho tuko na UDOM. Kwa hiyo mabalozi kwa hapa Dodoma ndio hapa ndo tuna matukio mengi sana.
Mm.
Matukio ni mengi sana kwa sababu ukiangalia ni masuala ya kupanda miti, lakini kuna usafi wa mazingira. Tunafanya usafi wa mazingira masokoni, tunagawa elimu, tunafanya usafi, kwenye vituo vya mabasi tunagawa elimu asubuhi kabla mabasi hayajaachiwa, tunapanda, tunachukua mic, tunaongea kwenye stand hizo, tunawapa elimu madereva kutokutupa taka ovyo wakiwa njiani, wakusanye taka walete kwenye dustbin. Tunagawa elimu pia kwenye makongamano kama tarehe 3 na 4 nimepata mwaliko wa Bishop kule Kilimanjaro, ana kikao na mapadri wake. Kwa hiyo mapadri wote wa jimbo nitakuwa niwapatia elimu ya mazingira, wao wapeleke makanisani.
Mm. Na kesho UDOM mnafanya nini?
Kesho UDOM tutapanda miti, tutafanya usafi wa mazingira asubuhi ambayo tumeita clean up campaign, na tutapanda miti kwenye college tofauti tofauti. Ndio.
Mm. Na lengo ni hilo hilo.
Lengo ni hilo hilo.
Mhm.
Nimekuwa tu nahamasisha na kwa sababu nipo Dodoma hapa, kwa hiyo nikaona vizuri.
Kwenye miti yote ambayo unashiriki kuipanda, huwa unafuatilia kujua inaendeleaje?
Na hicho ndo kitu ambacho watu wengi wameona kama ni balozi mmoja mnoko sana, lakini ndivyo nilivyo na ndio tabia yangu.
Mm.
Ni kwamba ninatumia nauli na rasilimali zote kuhangaika kujua monitoring and evaluation ya miche niliyopanda. Na kabla sijaipanda ninaandaa Timu ya kulea. Kama pale UDOM kuna klabu ya mazingira, kila mti mmoja utapandwa kesho, una watu wawili wa kuangalia. Ikishindikana maji yamekosekana, ukanawe uso pale asubuhi pale kwenye mti, ukideki upeleke maji pale, tayari tumeshakubaliana.
Kwenye mti.
Kwa hiyo unaona evaluation na monitoring ni kubwa sana kwa hilo. Nina program nyingine ambazo nimeombwa na Youth Environmentalist wa EAC, East African Community kule Burundi. Pia huwa naenda kwenda kuangalia msitu tuliopanda, na kwa mwaka naenda mara mbili. Na pia tuna Uganda, nao pia naenda mara moja kwa sasa hivi. Lakini huko kwa miaka iliyopita tulifanya Kenya na Rwanda.
Kwa mwaka.
Wao tulianza nao movement mapema sana nikiwa mwanafunzi wa chuo. Ila Uganda na Burundi ni mwaka jana.
Umezungumzia hapo kwamba mnahakikisha mnafanya huo ufuatiliaji, na ukasema mtu akikosa maji kabisa, aidha kunawa au hata akipiga deki basi amwage yale maji pale.
Ndio.
Haya maji ambayo yanakuwa yamepigwa deki huko hayana madhara kwenye hii miti?
Kwa kuwa wanafunzi hawadeki na sabuni mara nyingi, au wakifanya usafi hawadeki na sabuni. Kwa hiyo wanachukua yale maji wanarudisha kwenda kunywesha mti. Lakini kipindi ambacho wanafunga chuo kuna zile machupa makubwa za maji kuanzia lita 5 10, ndio wanafanya zile drop irrigation, wanaweka pale, wanajaza, wanafunga, wanaweka. Tumekubaliana kwamba kuna wale team Dodoma watakuwa wanaenda kuongeza maji kule.
Ambao watakuwa wako hapa Dodoma.
Watakuwa hapa Dodoma.
Okay.
Panda miti aina gani?
Tunapanda miti ya asili ya eneo kwa kuendana na ecological belt ya eneo. Na pale kwenye site yetu tuna site nyingine ndogo ndogo. Pale tunapanda indigenous tree species, miti ya asili kabisa ya mikoa ya Arusha, Kilimanjaro na maeneo yenye baridi kama Tanga huko kwenye huko Kifungilo huko wapi kwenye baridi.
Okay.
Lakini tuna vitalu kama kuna shule ambazo tumeweka vitalu kule huku mjini. Tuna Kibosho Girls pale tunaandaa miche ya miti ya kwenda kwenye maeneo magumu kama acacia na miche mingine ambayo ni indigenous tree species za maeneo magumu ambayo yanakuwa semi desert. Kwa hiyo unaweza ukaona vile tuna vitalu kule Same pia tuna kitalu kwenye ni nyumbani kwa mzee mmoja ambaye ni rafiki yangu sana ambaye nimemjua na yeye alikuwa ni environmentalist, ana msitu. Yaani ndio mtu ambaye nilimuona ana msitu wake mwenyewe karibu eka 500 za kwake mwenyewe. Kwa pale ndio nimeanzisha kitalu, amezeka, nimeanzisha kitalu pale cha miche ya miti ambayo inakuwa inaondoka kuanzia pale kuja kwenda Dar es Salaam na mikoa mingine ya huko.
Kwa mfano kwa hapa Dodoma, hiyo miti ambayo mnaipanda UDOM huko ni miti aina gani ambayo inaweza kustawi na kukua vizuri kwa hapa kwenye ukanda huu,
Okay, kuna miche ya midodoma ambayo tunasema ni Trichilia kitaalamu, Trichilia metica, lakini tuna acacia, tuna umbrella acacia ya kivuli, zile acacia ndio tunapeleka pale inatanda kwa ajili ya kusaidia pia wanafunzi kusoma.
ambayo huwa inaota inachanua hivi?
Kwa hiyo bado mentality yangu ni ile ile, napanda karibu na dormitories na classes. Kwa hiyo ndo nimejaribu kuomba maeneo kama hayo. Lakini tuna miche ya miti ambayo ni avocado, parachichi kwa ajili ya matunda. Kwa hiyo tumepeleka pia pale avocado. Na tumepeleka pia kuna zile senasi ya mea mijohoro ambayo inanyonya carbon kwa wingi. Unajua migunga na mijohoro na mpingo inanyonya carbon kwa wingi sana. Na itasaidia sana kwenye biashara ya carbon, hiyo carbon business au carbon credit, kwa sababu inanyonya sana carbon. Unajua miti ambayo kwa ndani kule kwenye kiini cha mti ni mweusi, ni mti ambao unanyonya carbon sana. Unakufa ndani, alafu huku nje unaendelea kukua. Kwa hiyo ukiona kama mpingo mmoja unafanya kazi zaidi ya miti 15 around kwa kunyonya carbon, kwa absorb hiyo carbon. Kwa hiyo ndio maana na pia tunavopanda miti pia tunajaribu kuona vile pia tunaongeza na ile ya kunyonya carbon kwa wingi. Ndio.
Muda wetu unatupa mkono. Hongera sana kwa kazi kubwa ambayo unaifanya. Na nataka kidogo tu kufahamu Maisha ni marahisi kiasi gani ukiwa unaishi kwenye ndoto zako?
Actually mimi huwa nafurahi sana. Nimesoma na watu wengi, lakini mimi sipendi sana kuwa na uwe na maisha ya kuwa mwenyewe peke yako, lakini pia napenda maisha ya kuwa na watu wengi na ni interact kwenye maisha ya mazingira, kwenye uhifadhi na utunzaji wa mazingira. Kwangu mimi ni rahisi sana. Yani ni pesa yoyote ninayoipata katika project yoyote ninafanya kuweka 10% kwenye akaunti yangu moja ya NBC, na hiyo ni kwa ajili ya mazingira tu. Kongamano lolote litatokea hata wapi, nchi ya jirani, mimi nitakwenda tu. Na sijawahi kuumia kwa sababu ya kutumia hela kwenye mazingira.
Kwa gharama zako.
Mimi nafurahi sana.
Hongera sana.
Na Mungu anafungua kwa pale ninapotoa, naenda kwenye program nyingine, unashangaa unapata hata mara mbili hata mara tatu. Ndio.
Hongera sana.
Asante.
Dodoma TV tunasema asante.